Ahlan wa sahlan, sina shaka hujambo, asubuhi ikiwa ni njema tena tunakutana viwanjani, kipindi bora kabisa cha michezo hapa Azam TV, tuweze kujuzana taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo ndani ya Tanzania, lakini pia kumbuka nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ni nyingi, ikiwa ni pamoja na kipindi cha usajili ambako timu zikiwa zinajinoa na kujiweka vizuri kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Tutakwenda kuangalia nani ametambulishwa kule Chamazi, matajiri wa jiji wakijiimarisha vilivyo. Lakini hayo yakiendelea kwa upande wao, katika kambi yao wameendelea pia na mazoezi kule Karatu, tayari kabisa kujiweka vyema kwa msimu ujao wa ligi kuu. Lakini kule Ismailia nchini Misri, Simba kama kawaida wanaendelea na mazoezi yao, na tutakuja kuangalia kile ambacho ametuandalia mwenzetu Patrick Nyembera kinachoendelea katika kambi ya Simba Ismailia. Lakini michuano ya CHAN kama kawaida, wenyeji wenza katika michuano hii ya CHAN, hakika wanakuambia watu wanapambana jasho na damu kweli kweli, wanakuambia ima nusra ima shahada, staili ambayo wanacheza nayo kwamba wanusurike ama wafie uwanjani, lakini alama tatu ndizo ambazo zinahitajika. Kwa kweli boli linapigwa katika michuano ya CHAN na mwendelezo wake ni mzuri, lakini kumbuka tu ni michuano ambayo inadhaminiwa kwa udhamini mkubwa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tutakwenda kuangalia hapa kwa kina kabisa hapo baadaye kidogo michuano hiyo ya CHAN. Ulama Id Salum niko hapa, Andrew Kingamkono na Rashid Hamis kukuletea yale yote ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Kingamkono, kumekucha tena.
Kumekucha, Mungu mkubwa, tunapumua, tuko kwa utumikia wa Tanzania.
Kabisa tumekutana tena hapa.
Tumekutana hapa tuendeleze jambo letu kuwahabarisha Watanzania habari njema zilizotokea kwenye ulimwengu wa soka.
Ndio. Mashaallah.
Kabisa. Rashid, niambie mzee.
Habib. Da, tamam kabisa.
Sema mzee ni?
Ah, mzeni mzeni. Giden giden Jamila.
Mambo yanaenda vizuri.
Afwan.
Nilikuwa nilikuuliza kidogo kwenye kuhusiana na off kidogo. Haya mataifa matatu.
Twende ulama. Twende kazi.
Lakini tuache kwanza.
Ah, tuendelee. Tuendelee. Twende kazi.
Nimefanyaje?
Fanya mataifa matatu.
Tanzania, Kenya na Uganda, mchezaji gani amekuvutia zaidi?
Mchezaji aliyenivutia zaidi Kenya, Tanzania na Uganda, Allan Okello.
Allan Okello anaema na magoli mawili sasa.
Okello, ya. Yeah, ameniimpress sana. Ana bado sio tena mdogo. Sasa mimi nimemshuhudia Allan Okello akiwa mdogo sana.
Sio yule ambaye alikuwa under 20, under 17.
2019. Mi Okello nimemwona mdogo sana nikiwa Uganda. Nimeenda Uganda nikamuona Okello na kizazi chake cha kina Ambukani kidogo kidogo hivi.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi amekuwa, nimemsikia jana mtangazaji anamuita Golden Boy wa Uganda, Chuma akimuita Golden Boy.
Ndio.
Yeah, of course, na anapendeza, anavutia the way anacheza, the way anavyoibeba team.
Anapendeza.
Mchezaji mwingine anayefuata hapo Idi Nado.
Idi Selemani anakuvutia katika michuano ya CHAN.
Mtoto Idi. Mtoto Idi, mtoto Idi kiboko kabisa. Mtoto Idi kama akienda kukopi na kupesti Azam FC pale Chamazini.
Na unaiona namba yake kwamba ipo pale. Anaanza chini ya Ibenge.
Kwenye hiki si ndio hiki mtoto Idi anachokifanya, si ndio ukubwa wa kile ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye ligi? Maanake kinachoendelea kwenye kambi ya Azam FC, kuna mtu akimtazama mtoto Idi Nado anafanya mabalaa kwenye CHAN, anajua kabisa da, hii nafasi sio kweli.
Ndio.
Hii nafasi hapa kuna mwamba yupo kule namshikia.
Yupo kule mwenyewe.
Mwingine
Kwa Kenya hamna.
cheza Kenya. Kenya yule kapteni anaitwa
Nahodha.
Odhiambo.
yule kapteni
Kapteni.
Somebody Odhiambo.
Odhiambo, Omari, anaitwa Omari?
Omar Juma au
Odhiambo si nani lakini
Yule kapteni yule kama amesuka hivi, fullback ya kushoto yule.
beki wa kushoto.
Yeah, yule anafanya kazi kwa utulivu kidogo. Unamuona japo unaona man of the match anakuwa kipa,
Yes, kipa na Omondi.
yule kiungo wa katikati yule ambaye amebadilishwa majukumu kutoka kwenye left back kuja eneo la katikati.
Anakuvutia.
Yes, lakini namba moja nafikiri kwangu mimi namba moja mchezaji ambaye anavutia, ana mvuto.
Sawa.
Na Kingamkono, wakati tunajaribu tu kudokoa tu katika chani, lakini baadaye tutakuja kuzungumza kwa mapana yake.
Au ndio timu inacheza vizuri?
Wenzetu timu inacheza vizuri mpaka sasa hivi. Kwa ujumla wa timu zote 19 ama unazungumzia timu hizi tatu?
Kwa sababu Afrika Mashariki timu zote zinaongoza.
sawa, Ambao mataifa ambayo yameandaa michuano ya CHAN.
Timu bahati nzuri wote wanaongoza makundi.
Na ipi inacheza vizuri?
Yani super kabisa.
Unaenjoy kutizama boli la timu gani? Yani kwa sababu hapo umezungumza vizuri. Kuna makocha ambao wanafundisha hizi timu kwa kutaka alama tatu, yani wana mipango ya alama tatu, hawajalishi uzuri wa zile pasi na nini. Lakini kuna timu ambazo zinapiga sana pasi, una enjoy boli, lakini mwisho wa siku alama moja wamepoteza au pia wamepata alama tatu. Ni makocha wa aina tofauti, ndio Kingamkono eh?
Kabisa.
Makocha wawili ambao wamekuwa na falsafa tofauti.
Kabisa. Yaani ukiangalia kiuchezaji unaona hawa wanataka kufurahisha watu, alafu kuna hawa wanataka matokeo.
Matokeo.
Yaani matokeo tutayapataje? Tunaweka basi nyuma, tunashambulia kwa wakati.
Tukifunga goli moja tunarudi.
Tumemaliza mechi yetu.
Game tumemaliza.
Kwa hiyo sisi malengo yetu ni ushindi kwa sababu tunaangalia uwezo wa wenzetu. Unajua hapo kikubwa unaangalia uwezo wa wapinzani wako. Tunaweza kupishana? Kama unaona wapinzani wako wako bora huwezi kupishana nao, ni afadhali kuweka timu yako nyuma na kushambulia pale mpira unapokuwa nao. Na hiyo ni mbinu nzuri sana ambayo makocha wengi wakati mwingine wanaitumia. Hasa kocha wa Kenya Benedict Makati ameitumia sana, imempa matokeo. Kwa hiyo timu inayovutia kiuchezaji kwangu mimi Waganda wanacheza vizuri.
Waganda.
Pamoja na mechi ya kwanza kufungwa lakini bado wanacheza vizuri. Mpira wao umebaki ule ule.
Ya pili.
Ya pili ya kwetu. Kwetu tunacheza kwa mipango na tunaweza kuprocess mpira. Kitu ambacho lakini inatokea na aina ya kundi letu na aina ya wapinzani wetu. Umeona?
Tutakuja kuangalia kwa ndani kabisa. Naam, tunakwenda kuangalia, tulikuwa tunakwambia tu tunakuweka sawa na michuano CHAN, michuano mikubwa ambayo imeandaliwa na mataifa matatu, Tanzania, Kenya na Uganda.
historia Mtanzania
VR inafanya kazi yake vizuri na tuna enjoy ball kwa kweli, na wewe bila shaka mtazamaji una enjoy kile ambacho kinafanyika katika michuano hii ya CHAN. Kikosi cha Simba kilichopo nchini Misri katika mji wa Ismailia kikiwa katika maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu na mashindano ya kimataifa kimeweza kucheza mchezo wa kwanza kirafiki wa kujipima nguvu na timu ya Karabat FC ambapo Simba imeshinda magoli 2-0. Goli la kwanza lilifungwa katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo wa kirafiki na mchezaji Mohamed Bajaber, na goli la pili likifungwa kipindi cha pili na Jonathan Sowah. Wafungaji wote wawili wamesajiliwa na Simba msimu huu. Twende tukapate taarifa kamili toka kwa mwenzetu Patrick Nyembera.
FC. Mchezo ulikuwa ni wa kimbinu zaidi, lakini wekundu hao wa Msimbazi walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 katika magoli ambayo yalifungwa katika kila kipindi. Goli la kwanza likifungwa na Mohamed Bajaber na goli la pili likifungwa na Jonathan Sowah.
A lot of good things we saw today.
Tumeona vitu vingi vizuri kwa leo. Tumepata mchezo mzuri wenye ushindani kutoka kwenye timu ya ushindani. Katika msimu uliopita ukiangalia maandalizi ukilinganisha na sasa, nadhani tumepiga hatua mbele zaidi. Ukiangalia kipindi cha kwanza cha mchezo wa leo, ni wachezaji watatu wa msimu uliopita walioanza. Goalkeeper namba 4 pia ndio alianza kikosi cha kwanza. Waliweza kutekeleza na kufuata maelekezo ya mfumo wetu. Hata tulipoanza kipindi cha pili walibaki wale wale, nikabadilisha mchezaji mmoja tu. Kwa kweli tulicheza vyema, tukaongeza nguvu na umakini tofauti na kipindi cha kwanza. Tungeweza kumaliza mchezo kwa ushindi wa magoli 4 au zaidi, lakini walijilinda vyema huku na sisi tukiwa bora na kutoka bila kuruhusu goli. Kiwango kilikuwa vyema, bado tuna mambo kadhaa ya kufanyia kazi.
Naam, huyo ni kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids akizungumzia kile ambacho kimejiri katika mchezo wao dhidi ya Karabakh FC kwa siku ya leo. Lakini wachezaji ambao leo hii wameweza kuzifumania nyavu za wapinzani ikiwa ni mara yao ya kwanza kuichezea Simba Sports Club wanazungumza nini?
Looking at that goal, I think I might give the credits to Ahoua.
Nikiongelea goli nilofunga, nampa sifa zote Ahoua sababu aliniona na kunipasia. Nadhani tunaanza kuzoea mbinu na mfumo wa mwalimu.
Alhamdulillah nimefunga bao, lakini hiyo si ya maana sana, ni it's just a friendly, na kitu important ni tumepata hizo minutes. Siwezi expect watu waelewane 100%, but I mean tutafika hapo. I feel like by the end of this pre-season tutakuwa sawa inshallah. Kama leo nimepata dakika 30, so I think napanda pole pole na inshallah by the time season ianze nitakuwa sawa.
Lakini kochi mkuu wa timu hiyo Fadlu Davids ana ratiba gani baada ya mechi hii?
We've tried to correct certain things and then
Tutajaribu kurekebisha masuala kadhaa na mipango ya wiki mpya imeshaandaliwa na mazoezi yataongezeka kiasi, hasa kwenye umakini na pia kwenye mbinu, ili kuweza kuandaa timu tayari kwa mchezo ujao wa siku ya Jumapili.
Kutoka Ismailia, Misri, mimi ni Patrick Nyembera, Azam TV.
Naam, ni taarifa kutoka Ismailia. Simba wakicheza mchezo wake wa majaribio dhidi ya timu ya Karabat FC na Simba kushinda goli 2-0. Rashid, ulikuwa unazungumza hapa, ni mechi ambazo zinaanza kumpa mwalimu mwanga sasa kwamba muunganiko tayari ama ndio taratibu hivi inakuja.
Yeah, kwanza mwalimu amesema kitu kizuri, kitu ambacho niliwahi kusema kabla kwamba kwenye kila season unajaribu kuimprove kambi ya timu. Yani lazima uangalie kuna kitu gani kimeongezeka this season, kwamba okay, season hii na bahati nzuri naye kwenye hiyo report amedeclare kwamba kambi ya msimu huu kuna kitu kimeongezeka tofauti na kambi ya msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Yes, nini vimeongezeka? Nafikiri yeye ndo anakuwa anajua zaidi. Yes, zaidi tu kwamba sisi tunaweza tukaona yes, timu iko location, gym session ipo, sijui hiki kinafanyika, hiki kinafanyika, lakini yeye anajua ni kitu gani ambacho kimeimprove kutoka msimu uliopita kuja msimu huu.
Ndio.
Nafikiri hicho ndo kitu cha msingi. Yaani ukiwa unafanya hiyo improvement ni rahisi kuja kujua kwamba kambi ya msimu huu imekuwa mbaya tofauti na msimu uliopita. Kwanza jambo la kwanza huwa ni muda. Muda ndio ambalo huwa lina determine nini ambacho mnatakiwa kufanya kwa nyakati gani.
Ndio.
Hilo ni jambo la msingi. Inawezekana katika vitu ambavyo anavizungumza Fadlu, inawezekana muda pia likawa ni moja kati ya factor ambazo ameziona kwamba limekuwa ni jambo zuri. Factor ya pili nafikiri ni idadi ya wachezaji ambao ulikuwa unawahitaji. Je, wanapatikana kwa wakati? Wamepatikana kwa usahihi? La tatu sasa ni hizo facility ambazo mnaangalia, mnazitumia viwanja wa hizo gym na vitu vingine vya namna tofauti tofauti ambavyo vinamfanya mchezaji kumpunguzia maumivu, kuongeza energy yake, kumfanya kuwa comfortability zaidi, kutengeneza hali ya utulivu kiwanjani na hali ya kambi kwa ujumla wake, vitu vya namna kama hiyo.
Ndio.
So na kupata hizi test tofauti tofauti, nilikuwa najaribu kuambia hapo kuna utofauti mkubwa kati ya mechi za majaribio na friend match.
Okay.
Unaelewa eh?
Ndio.
Mechi za majaribio walimu huwa wanatafuta timu ambazo ni za madaraja ya chini sana, ambayo mmeyazidi kila kitu, mmeyazidi kila kitu.
Ya kawaida.
Unaelewa?
Ndio.
Maana yake ni nini? Yaani maana yake ni kwamba timu inapotafuta timu za majaribio, mwalimu anaenda kuangalia kile alichokuwa anakifanya mazoezini kinatekelezeka kwa 100%.
Kime.
Unanielewa sijui eh?
Ndio.
Yes, yani kwamba tulitaka tu flow hivi wanakwenda, tulitaka tu flow hivi tunafanikiwa, kwa sababu manake mwalimu anataka kuona je, nafanikiwa. Kwa hiyo unatafuta timu ambao daraja yao ni la chini sana, mmewazidi energy, mmewazidi quality, mmewazidi kila kitu. Kwa hiyo mwalimu anaona okay, yani kitu ambacho anajaribu kuona wale wapinzani wanakuja kupush kwenye kadi ambavyo uwezo wao umefika.
Lakini nyinyi
Nyinyi mnatakiwa kuwa kwenye utulivu ambao mnatekeleza kile mwalimu anachokifanya. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia, kumwelekeza mchezaji, yule hajatuelewa yule. Kwa hiyo hebu tuongee naye tena. Au hebu mtoe aingie fulani. Ili tuone anaweza kusaidiaje. Kwa hiyo hizi mechi unaweza ukajikuta mwalimu anaweza akakupa nafasi ukaingia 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 mkacheza yote. Lakini friend match ni mechi ambazo zinatafutwa na mabenchi ya ufundi, uwiano wa ushindani unafanana. Uwiano wa ushindani unafanana.
Wa uwezo ule unafanana.
Hapo sasa ndipo ambapo ukisikia friend match inakuwa 50 kwa 50, unakuta mwingine matokeo tunayataka.
Kwa 50.
Ruka ruka kili hapa hapa matokeo tunayataka.
Ndio.
Lakini hizi mechi za majaribio hazihitaji matokeo kabisa. Yaani mwalimu anahitaji tu kuangalia kile ambacho anahitaji yeye kuachieve.
Amekiapply kwenye mazoezi.
Labda anataka kuona defense yake inachezaje vile ambavyo yeye anataka.
Sawa.
Je, hiki kinafanyika au hiki hakifanyiki?
Na Kinga Mkono tukija kuangalia, amezungumza hapa Fadlu kwamba kikosi cha kwanza kilikuwa na wachezaji wapya, wote wapya karibu kasoro wachezaji watatu.
Kasoro watatu, yes.
Kasoro watatu. Ndio hicho ambacho anakitafuta. Tumeona kwa kiasi kikubwa mazoezi wanafanya wote, lakini ametaka wale ambao wapya kuwatazama. Mara nyingi inampa taswira gani mwalimu kwa kuanza na wachezaji wote wapya?
Hii ndo uzuri wa kuendelea na kocha. Unajua kocha akiendelea na timu, angekuja kocha mpya angekuwa na mwenyewe ni mpya, kwa hiyo timu angekuwa haijui.
Ndio.
Sasa uzuri wa Fadlu, ile timu anaijua. Alikuwa nayo wachezaji waliokuwa nao msimu uliopita, anawajua uwezo wao, na hawa wapya ndo anataka kuwafahamu vizuri. Kwa hiyo amewapa nafasi ya kwanza kuonekana wale wapya waonyeshe uwezo wao kwamba sisi uwezo wetu uko hivi, tunacheza hivi, tunafuata tumepokea maelekezo yako kwa kiwango hiki, kwa sababu wale wenyeji wanajua, ndio maana aliweka wachache ili waendelee kuwasupport kwenye ile timu, kwa sababu huwezi kuweka timu mpya kabisa, inakuwa changamoto.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini wale wenyeji na wenyewe wapate kuwazoea wageni kwamba nao wenyewe wanachezaje.
Wageni taratibu taratibu ile.
Kwa hiyo unaona unatengeneza combination taratibu taratibu, kwa sababu lengo la mechi kama hizi ndo tunasema timu itengeneze combination, timu ione jinsi inavyotembea na mpira, timu ione jinsi inavyokaba. Kwa hiyo kocha lengo lake lilikuwa ni hiyo, na ndio maana ukimwona hata mshambuliaji wa Simba Jonathan Sowah amesema kwamba amefurahia kwamba au alimuona akampa pasi akafunga. Kwa hiyo nani Black Lion amefunga goli lake la kwanza kwenye Simba. Kwa hiyo nadhani na yenyewe hiyo inazidi kumjengea kujiamini. Kwa hiyo naamini kabisa kocha wa Simba anavyotengeneza huu mfumo wake, lengo lake ni kuwa na kikosi bora ambacho kitakuwa kina balance wachezaji wote. Na mimi mechi ijayo utaona anaweza kubadilisha akaingiza nusu ya kikosi cha wachezaji waliopita msimu uliopita, na ni hivi kuendelea kutengeneza chemistry ya timu yake, ule mchanganyiko uweze kuiva vizuri, kwa sababu kidogo kidogo unaongeza ladha, unaongeza ladha, unaongeza chumvi, unaongeza chumvi mpaka unapata inakuwa tayari yote, sasa wachezaji wote wanakuwa kitu kimoja.
Ndio. Okay. Mpaka timu inakolea.
Nadhani ndio kikubwa kocha anakitafuta.
Uko tayari. Sawa. Na hayo ambayo ilikuwa inaendelea kwenye kambi ya Simba kule Ismailia, lakini kwa upande wa Azam FC, kiungo wa zamani wa Simba Sadio Kanouté ametambulishwa rasmi jana na Azam FC kama mchezaji mpya baada ya kujiunga nayo akitokea JS Kabylie ya Algeria. Kanouté amesaini mkataba wa miaka miwili kuwatumikia matajiri hao wa Chamazi Azam FC ambao watahudumu kwenye timu hiyo mpaka pale itakapofikia 2027. Azam FC ni timu ya pili Kanouté katika ardhi ya Tanzania kuichezea, ambapo aliwahi kuchezea pia Simba na sasa anakwenda kuongeza idadi ya viungo waliopo kwenye timu hiyo. Twende tukamsikilize afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe.
Niwahakikishie kwamba hili jina la Putin hatutabadilisha, liko hapo hapo, yaani ni Putin, Putin, Putin mpaka mwisho. Si ajabu kwa Putin kuja Azam FC kwa sababu hata mara ya kwanza kabisa anakuja Tanzania hakuletwa kwa ajili ya timu nyingine yoyote. Awali kabisa anakuja Tanzania, anakanyaga ardhi ya Tanzania na msimu wake wa kwanza anacheza hapa Tanzania. Malengo ilikuwa ni kucheza Azam Football Club. Tunamkaribisha kwa mikono miwili, Mungu akipenda atajiunga na sisi hapa kambini kesho na atakuwepo hapa mapema. Kwa hiyo session ya mazoezi ya jioni angalau atakuwepo.
Wapo ambao labda wana doubt, ambao wanajua wengi sio mashabiki wa Azam FC, tuseme wale wapinzani, kwamba Putin huyu aliachwa na Simba, nini ambacho anaenda kuwapa Azam, alikuwepo wapi ndani ya misimu hii miwili iliyopita baada ya kuondoka Simba?
Hata fisi akitaka kula mtoto wake, sababu ya kwanza anaanza kufanya mbona kama nasikia harufu ya mbuzi hapa. Yaani fisi akitaka kula mtoto wake lazima asingizie kwamba kuna harufu ya mbuzi, atafune mwanae. Bahati mbaya sana ni kwamba sisi tunajua tunachokitaka kwa wachezaji. Putin akifika tu kambini nitamwambia, tamshtakia kwamba wanasema wewe mbovu, eti wewe umekuwa mzito kwa sababu hujarudi tu kwenye timu zao, umekuja huku we mbovu. Nitamwambia Putin,
Yaani utamshtakia?
nitashtaki kwa Putin.
Na jina moja linatajwa hilo, lakini sijui linatua lini.
Jina gani?
Naanzia na B.
Ah, B. Bilion. Hiyo billions hiyo yenyewe hiyo bilioni 2. Bilion, bilion. Unajua ikiwa buku ni B, ikiwa bilion ni B, ikiwa bunduki kweli kweli ya uwanjani ni B, Ikiwa bakora ni B, kwa hiyo B na yenyewe ipo. B ipo, B inakuja, B ipo, B ipo. La taqallam fi azam ant mpira fi balaa tupu uwanjani, maka hata balaa nayo B. B ipo, B ipo na B inakuja na haiji yenyewe. B inakuja na nyingine. Hiyo kodi hiyo hawezi kucrack, hawezi kutoa hiyo kodi. Lakini uhakika ni kwamba B inakuja. Tumepanga kuimarisha kikosi chetu kwa nguvu sana. Waahidi wapinzani kwamba hatutacheza mechi nyepesi hata moja. Yaani sisi kila mechi tutakayoiendea, iwe ni mtoto kwenzi, mtu mzima kwenzi, mdada kwenzi, mbaba kwenzi, mama kwenzi, kila mtu atakayekaa ni kwenzi, kwenzi, kwenzi. Yaani hakuna kubagua kwamba huyu mtoto ngoja nitumie nguvu ndogo. Nguvu ile ile inayotumika kwenye mchezo dhidi ya Mshua ndio hiyo hiyo itatumika kwa Maza. Nguvu hiyo itakayotumika ndio hiyo itakayotumika kwa mtoto. Hakuna kubagua. Tutatungua sana papai na gobole, tutaua sana inzi na nyundo juu ya nyanya. Yaani vyovyote itakavyokuwa tutakwenda nao sawa. Lengo ni kutengeneza timu ambayo ina ushindani kwenye local tournaments na kwenye international competitions ambazo tunakwenda. Kwa hiyo kila mashindano ambayo tunakwenda nayo tunakwenda tit for tat, na hao wachezaji wazuri sio msimu huu tu, si hao wawili msimu huu, nakwambia kipindi kifupi cha usajili pia mipango tayari tulishamaliza. Yaani tunajua kabisa hapa sehemu itakayolega, alternative ni hii hapa, alternative ni hii hapa, twende kazi. Hakuna kusubiriana sasa hivi. Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Salamu kwa Mzizima Dabi na Dar es Salaam Dabi.
Naam, Hashim Ibwe akizungumza na mwenzetu Musa Kawambwa katika kambi ya Azam pale Karatu. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu Sadio Kanouté, lakini pia akizungumzia B. Rashid, umemsikia Ibwe?
Mtoto anaitwa Ibwe, anajiita Jefte Ibwe Zaka Zakazi Kitambala sijui
Ndio jina lake.
Ibwe ana matatizo.
Anajiita nani?
Anaitwa Jefte Ibwe Zaka Zakazi Kitambala Chamanzi nini nini sijui.
Kanouté ametua.
Yeah.
Unaiona nafasi yake Azam FC kwa sababu yuko pale Mtasingwa, yupo ya Zaidi Omar, Sospeter Bajana na yeye mwenyewe Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté. Yeah. Oh, yeah. Yeah.
Msawi Mdibao hapo.
Himid Mao Mkami, naam.
Variety. Yani kama ni chakula buffet lile. Yeah, kutana na buffet alafu unaangalia. Yeah, of course. Ndo timu inapaswa kuwa. Ni timu inapaswa kuwa. Timu nzuri, timu bora inapaswa kuwa na ushindani mkubwa kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi mpaka kwenye selection ya timu ambayo itakuwa inacheza mechi. Yes, bahati nzuri Florent Ibenge, Makiad, Kasim Liogope na mwanafunzi kiduchuduchu Rashid Seif. Watakuwa wana nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani wanatengeneza squad, lakini eneo la midfield nafikiri kutakuwa kuna ushindani mkubwa kwa sababu ukiangalia pale kuna viungo ambao wanafanana.
Ndiyo. Uchezaji.
Kuna viungo ambao wanafanana. Kanuti, Himid Mao, Mtasingwa, Sospeter Bajana
Akaminko.
pamoja na Meza.
Akaminko naye wanafanana.
Hawa wanafanana. Yes, alafu kuna Yahya Zaidi. Kuna Yahya Zaidi, kuna Jakabola, alafu kuna Faisal Salum.
Akaminko. Akaminko mbona hamumtaji?
Si ndio Jakabola?
Okay, sawa. Faisal.
Alafu kuna Faisal Salum. Yes, alafu
Mtasingwa.
Mtasingwa nishamtaja.
Mtasingwa kwenye
Ushamtaja kwenye hiyo ya kwanza.
Hii ya kwanza. Alafu kuna hawa. Sasa hawa wanafananaje?
Kazi.
Hawa Mtasingwa, Sospeter Bajana, Meza pamoja na Kanuti. Hawa wana uwezo wa kukaa mbele ya watu wanne.
Yaani wana uwezo kuwalinda wale watu wanne, back four ile.
Wale watu wanne, yes, wanaweza kukaa pale. Na wanaweza kucheza watu wawili kama double pivot. Wanaweza kutumika. Unaweza kumtumia Mtasingwa, unaweza ukamtumia na Sospeter Bajana.
Unaweza ukamtumia Meza, unaweza ukamtumia na Kanuti. Lakini utofauti wa hawa watu wanne ambaye ni Mtasingwa, Kanuti, Meza pamoja na Sospeter. Kanuti anaweza kuhudumu kama box to box midfielder. Alikuwa na act hivyo pia akiwa na Simba Sports. Alikuwa akihusika kwenye nafasi ya ukabaji na alikuwa akihusika pia kwenye kuongeza namba kwenye upande wa ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Yes.
Namba 8 naona namba 8 alikuwa ana perform vizuri Kingamkono pia.
Kwa hiyo sasa kwenye haya mazingira tayari una top performer kwenye eneo hilo ambaye kiungo wa juu ambaye unahitaji awe kiungo wa juu.
La kiungo wa chini. Hapo ni kiungo wa juu wako wangapi kwa Azam?
Mi kwangu mimi naweza kuwatem kama namweza kumuongeza eneo hilo Jakabola, yani wakawa watatu, Fei,
Kiungo wa juu.
Zaid pamoja na Jakabola, naweza kuwaweka hapo kwa sababu hapa nyuma hawa ndio wenye sura ngumu zaidi za kazi. Himid Mao Mkami, umeelewa, ni mtu ambaye anakupa 100% akiwa anakaa kwenye eneo la ulinzi.
Mtasingwa.
Mtasingwa anakupa 100% akiwa anakupa kwenye eneo la ulinzi. Sospeter Bajana anakupa 100% kwenye ulinzi. Meza anakupa 100% kwenye eneo la ulinzi. Japo huyu Meza,
Wawili ambao unaona wako katika nafasi nzuri chini ya kocha Ibenge ni nani na nani katika hao viungo wa chini?
hiki ni kipindi cha pre-season. Hiki yani kwenye jibu lako siwezi kujibu moja kwa moja straight. Hiki ni kipindi cha pre-season.
Lakini msimu uliomalizika kwa Azam FC, nani alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza hiyo nafasi?
Kwenye pre-season, yeah, hii nafasi ilikuwa imeshikiliwa na Mtasingwa.
Mtasingwa, yes.
Mtasingwa, eh? Sawa.
Yes, baada ya kupata majeraha ikabidi kwa sababu kwenye majeraha aliingia Mtasingwa, aliingia na Sospeter Bajana.
Wote walikuwa majeraha.
Wote walikuwa majeraha, yes.
Majeraha.
Frank Meza akawa anatumika as a versatile player. Kuna kipindi akanatumika kama beki namba 2, kuna kipindi akanatumika kama center back, kuna kipindi akanatumika kama holding midfielder, lakini eneo hili akawa anacheza Yahya Zaid.
Mimi huyu
Akacheza Yahya Zaid, akacheza anahudumu kwenye eneo hilo. Jakabola akawa anahudumu kwenye eneo hili. Juu akiwa anaendelea kuhudumu Fei, sio? Sasa uwepo wa hawa viungo wanne ambao wana uwezo wa kuhudumu kwenye aina moja ya ukiuchezaji itategemeana sasa kwenye kipindi hiki cha pre-season na falsafa ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo Azam FC au wadau wengi wa football wasikitegemee kutoka kwa Ibenge ni entertainment football. Yaani hicho ni kitu ambacho usikae na kukaa ukafikiri kwamba atatupa ladha hiyo, hawezi kuwa nayo.
Sawa, umezungumzia ni mwalimu ambaye ana mbinu za kutaka alama tatu katika mchezo husika.
Yes.
Lakini Kingamkono, nikija kwako, tumewazungumzia wachezaji wa kiungo wa chini wako zaidi ya watano, Rashid amewa mention hapo. Lakini pia juu wapo zaidi ya wanne. Na ni ngumu wote kucheza.
Inawezekana wote wakacheza vile vile.
Inawezekana wote kucheza.
Yes. Kwa sababu Ibenge ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1.
Uwan.
Yaani ndio mfumo wake mara nyingi sana. Kwa hiyo mbele kule anaweza akawa na mtu mmoja tu. Hapa katikati akajaza watu wengi sana. Akijaza midfield watano, kwa hiyo kama akijua leo naenda kucheza na Simba ambao wana watu wengi wanataka kukimbia kimbia, anaweza akacheza akamchezesha Kanuti, Ninja, Mtasingwa kama atakuwa fit.
Mtasingwa.
Akacheza nao watatu na akaongeza kule juu tena Akamiko, Fei.
Fei.
Unaona, kwa hiyo akajaza pale watu watano ambao wote watasaidia kwenye kublock pale katikati, kuharibu mpira yenyewe wote pale katikati usichezwe. Unaona, lengo lake anajua tutafunga wakati wote nafasi itapopatikana. Kama Branco atakuwa kwenye kiwango bora, atanipa nani?
Johnny Blanco.
Kitambala anakuja, kama naye atakuwa kwenye kiwango bora, atamwanzisha pale juu.
Ngoja nimkumbushe Kidedea.
Kwa hiyo anaweza kufunga goli.
Hii mechi ulitangaza, eh? Mechi hii ulitangaza.
Ipi? Ya.
Ibenge alikuja hapa na Vita Club. Eh? Kwenye ile squad ya kwanza. Eh? Kwenye eneo la midfield walicheza na nani? Kama unaikumbuka.
Ya Vita.
Eh.
Acheza Ngoma, Fabrice Luamba,
Munganga
Nelson Munganga,
akacheza na alicheza na nani MVP?
acheza
Yannick Bangala.
Bangala.
yani Kibangala, Nelson Munganga, Fabrice Luamba Ngoma.
Na Fabrice Ngoma. Walizima eneo la midfield.
Umeona?
Kule kuna nani,
Watatu hao. Na wote hao wanaweza kucheza kama kiungo wenye kufanana.
Old kukaa
Jack Mundele Makusu mbele na Duka Pele Moloko.
Makusu alisimama kule, Mbele kabisa alisimama Kazadi ambaye alisimama peke yake kama lonely
Frank Kazadi peke yake.
Mshambuliaji.
striker. Umeona hao? Sasa kwa
Ndio 3 3
Yaani
hiyo
4
ana 4 2
usiogope.
2 1.
3 1.
Kwa hiyo usiogope kuona hawa viungo wanaongezeka, kwa sababu ni miongoni,
Kwa hiyo yani ni mtu ambaye
Okay.
hata ukirudi Al Hilal ambayo timu alikuwa anacheza,
alikuwa anacheza hivyo hivyo. Anacheza hivyo hivyo.
Wakacheza hivyo hivyo.
Huo ndio mfumo wake sana.
alikuwa na watu watatu ambao wanafanana kwenye utekelezaji wa majukumu.
Unaona. Kwa hiyo
Yaani wote ni holding midfielder na wanacheza. Kwa hiyo usione ajabu.
Sema kwamba wengi au ni mahitaji ya mfumo wake.
Usione ajabu hawa. Yes, mimi mchezaji pekee ambaye nahisi anaweza kupoteza nafasi kwa Azam FC na naiona nafasi yake ndogo sana, yule Mkolombia
ni mahitaji ya mfumo wake.
Meza.
Meza. Mimi nikiangalia quality ya Sospeter Bajana, kitu ambacho anaweza kunipa, naona bado anamzidi Meza. Nikimwangalia Mtasingwa kamzidi mbali Meza. Nikimwangalia Kanuti namuona bado kamzidi mbali Meza.
Yahya Kanuti.
Nikimwangalia Jakabola,
Kingamkono kwa anasema
Labda ameongeza hawa kutokana na hawa wengine walikuwa majeruhi. Kwa hiyo wakati mwingine wachezaji wakitoka kwenye majeruhi wanakuwa wapo, hawawezi kukupa 100% kwa wakati mmoja.
100.
Kwa hiyo nadhani kocha anabidi ajiame mapema wakati hao wanaendelea kurecover, kwa sababu mechi zina ushindani. Kwa hiyo hawa huwezi kujua ile fitness yao itakuwaje.
Hii itakuwaje?
Kwa hiyo ndio maana anamleta Kanuti aje aongeze, amemleta Ninja pale aje aongeze.
Meza ana nafasi.
Kwa hiyo atakuwa anajua na uhakika kwanza kuwa na wawili wale wa kukaa chini wa uhakika ambao wako fit. Kanuti na Imidimao. Hao wengine wanarecover. Kama watakuwa fit na wenyewe, ina maana watakuja kuungana na wenzao wakatengeneza ile compact yao vizuri ya pale midfield wa kukaba kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ndio lengo lake hasa kubwa hilo, aimarishe pale.
Da.
Na kingine kwa aibu anavyo nani, Azam haijawahi kuniangusha kwenye kusajili. Mara nyingi sana Azam inasajili wachezaji bora kabisa wakati wote.
Sahihi kabisa. Wako smart sana kwenye kusajili.
Lakini jinsi ya kuwatumia nadhani ndio changamoto yao. Sasa sijajua Ibenge atakuja na dawa gani, kwa sababu hiyo ndio dawa pekee ambayo Azam anaitaka. Usajili ni bora, wachezaji bora, super kabisa.
Okay.
Wakocha wanashindwa kuwatumia. Tunaomba Ibenge aweze kuwatumia ili Azam wapate kile wanachotaka.
Na ili hao wachezaji kutoka Amerika Kusini zaidi ya 4 5 ambao wamekuja katika kipindi cha misimu miwili.
Yeah, wanne.
Lakini ambao wameclick ni unaweza kusema wawili labda.
Wawili, beki nani?
Yeah. Na wale nao ni wakutoa tu.
Beki Mendoza pamoja na Yoro Diaby.
Mendoza yuko vizuri.
Yaani wale wa kutoa. Yaani to be honest, wale wa kufukuza tu.
Lakini Mendoza yuko kwenye kiwango
Kwa nini?
Umeona, Mendoza, yani Mendoza kwangu mimi Mendoza ndo mtu
bora sana katika beki, akiwa na watu wazuri pale mbele.
Mbona yuko vizuri sana
pekee. Mendoza ndo mtu pekee. Yaani kwangu mimi kwa wale wa Colombia.
Mendoza. Yoro Diaby, Mamadou Diaby Yoro.
Yoro
Hao wawili hao.
Yoro naye yuko vizuri.
hana shida sana. Yoro hana shida sana. Kwa sababu as long as anapata nafasi ya kucheza, ni mchezaji ambaye anakuwa affected asipopata muda wa kucheza.
Ameprove wa kucheza.
Nimemwona pia kambini amerudi Sebo. Nimeona kambini amerudi Sebo.
Abdul Salam Kheri ambaye alikuwa Pamba. Alikuwa kwa mkopo
Nimemuona pia kambini naye. Meza na Yuri Blanco.
Blanco. Blanco sio nafasi tu.
Hawa hapana.
Eva
Hawa walipaswa tu kurudi kwao.
Meza na John Blanco.
Yani Meza na Blanco.
Na Blanco.
Mimi hawa hapana. Hawa walipaswa tu kurudi kwa sababu how comes we Saduni anatoka Geita, we unatoka Colombia, unatumia viwanja vya airport zaidi ya vitatu kufika hapa, alafu bado sisi kwenye mtazamo wetu tu wa macho ya kawaida tunamuona Saduni ni bora kuliko wewe.
Kutosha.
So you waste our time, man. So you have to leave. Ukimwangalia hata Meza, of course sawa, ni mchezaji unaweza ukasema ana profile nzuri, amecheza ligi kuu ya Colombia, ni daraja kubwa amecheza, lakini lini muda ushampita. Nafikiri naye ni muda naye wa kumpa mkono wa kwaheri.
Wakumpa mkono kweli. Labda tu.
Otherwise kwa sababu bado mimi naamini, bado naamini Sospeter Bajana kurejea kwake kwenye squad lazima aende akalipe alichopoteza msimu uliopita.
Ndio. Ndio. Kwa sababu muda mwingi alikuwa nje.
Alikuwa nje. Majeruhi muda mrefu sana.
Kala posho, kala mshahara, umeelewa, kajiuguza vya kutosha, ni muda wa kulipa, na sina mashaka na uwezo wake.
Kaumia kazini.
Tena kuna kipindi Sospeter kati anakuja alikuwa anaanza kuongeza, alikuwa na improve, alikuwa anaweza kushoot from the distance, anakaba. Moja kati ya kitu ambacho nakipenda kwa Sospeter ni ule ukabaji wake, namna wa kureact, uwepesi wa
Yaani ndo
Mapema.
kunyang'anya, unaelewa?
nasema Stars leo inalia. Juzi tumeona changamoto kukosekana ni Mtasingwa na Sospita
Sahihi kabisa. Na Bajana.
Na Sospita, yeah, waza kama Sospita angekuwa yuko fit.
kuwa hawapo kwenye timu, ina maana wangekuwa wasaidizi wazuri wa Kagoma.
Ase. Na kama ungekuwepo pale Kagoma alikuwa anaanza.
Kwa yani hapana, bado Kagoma ana nafasi ya kwanza, inategemea na kocha.
Kagoma hawezi kucheza mbele ya Mtasingwa.
Anaweza, kwani asicheze bwana? Ni kocha tu unajua kwenye kuanza kwenye timu bwana, mtu alivyoamka vizuri na mtu alivyokuwa siku hiyo kaamkaje.
Hawezi kucheza mbele ya Mtasingwa. Kinga mkono. Kinga mkono.
Mpira una mambo mengi sana.
We kinga mkono wewe.
Sisi tumekaa kambini, tumecheza mpira wa kambini. Unaona siku mtu anaamka vibaya, hawezi kucheza. Kwa hiyo naamini Kagoma kwa uwezo wake pamoja na mapungufu yake yote, lakini mtu mmoja ni hold moja mkubwa sana kwa Tanzania katika kizazi cha sasa hivi.
Yusuf Kagoma.
Yaani ni miongoni mwa wachezaji super kabisa. Yaani ana mapungufu yake ya kiuchezaji na hasa kutokana na jukumu lake analolibeba. Wakati mwingine anabeba majukumu makubwa sana. Unajua kukaba ni kazi kubwa sana. Watu hawaoni. Unaona? Kwa hiyo hao midfield wengi kwa sababu hawachezi mpira wa kufurahisha, watu wengi hawaonagi.
Ndio.
Sema wanapokuwa kwenye timu hawapo, ndo Yanga analiaga Aucho akiwa yuko nje. Ah, yuko wapi unaona? Mzee lakini akiwa yuko nje watu wanamtafuta.
Wote wanamtafuta.
Kwa hiyo yani ni wachezaji ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo Kagoma ni mchezaji mzuri na muhimu. Na mechi ambazo Kagoma ameonyesha udhaifu, hizo timu zake alizocheza nazo zilikuwa na wachezaji wengi wazuri wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mipira ya nani.
Ndo outshine.
Kwa hiyo yeye hapana, kuna watu hawamsaidii kutimiza majukumu.
Ndo outshine. Hapana vipi kidelea? Kide, ngoja kwambie kidelea.
Unajua mpira lazima
Ngoja nimsikie pointi zake
Unajua
ngoja, lazima watu wajue kusaidiana majukumu.
Kingamkono alafu nakuja Rashid.
Unaona eh? Kama timu tunakutana na timu ambayo inatembea sana na mpira. Hatuwezi kuendelea kumwachia mtu mmoja. Lazima wengine warudi.
Wote.
Lazima wale wengine midfield wengine wajifunze kuja kukaba. Kama wale midfield wengine wataendelea kukaa mbali, huyu jamaa atakimbia muda mrefu alafu atachoka, na ukishachoka madhara yake ndio kucheza faulo.
Ndio. Atachoka. Unaweza ukacheza foul ndio hiyo.
Umeona? Wakati mwingine anaweza kumlaumu bwana anapewa pasi anajisahau. Hapana. Huyu mtu amekimbia kiasi gani? Na zile pasi anazopewa mara nyingi ukimwona sio pasi rasmi. Mtu ameukosea kupiga mpira, unamkuta yeye kwa sababu anakuwa yuko kwenye hilo eneo.
50-50 ile. Ndio.
Kwa hiyo watu tunambebesha yeye mzigo. Kwa hiyo wakati mwingine hawa midfield wakina Kanuti, hata Simba alikuwa anamlaumu sana Kanuti. Lakini Kanuti alikuwa anafanya kazi kubwa sana pale chini wakati ule. Watu walikuwa waioni. Wanamuona tu bwana Kanuti mzigo si nini?
Wanamuona katika matukio amecheza foul.
Paulo, lakini hawajui shughuli alikuwa anaifanya pale katikati Kanuti kuisaidia Simba ya wakati ule.
Ndio.
Lakini leo hii akicheza vizuri na ukiacha alikuwa ameumia mwishoni ndio kidogo mpira ukapotea. Kwa hiyo wale ni watu muhimu sana midfield 6.
Okay.
Nakumbuka Makelele kuna wakati aliulizwa vipi Madrid, sasa Madrid mimi naonewa, nafanya kazi kubwa sana, namsaidia Zidane, namsaidia Figo, namsaidia Beckham, namsaidia Ronaldo de Lima, namsaidia Raul, wote wanaanza juu. Yeye anakaa chini. Lakini mimi nalipo mshahara mdogo. Kwa hiyo ndio maana naondoka akaenda Chelsea. Kwa mimi sisaminiki, kazi ninayofanya ni kubwa. Na kweli aliondoka Makelele, Madrid ilihangaika sana.
Ilikuwa pale kumpata
Umeona kumpata mtu ambaye anaweza kushika ile nafasi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kumdharau bwana Kagoma kwamba bwana yule anacheza sana ovyo, lakini hapana. Tunaweza kumdharau Kanuti, tunaweza kumdharau Himid Mao kwamba sio wachezaji wazuri, lakini ni wachezaji ambao wana mchango wa kipekee sana kwenye timu, hasa kwenye kuzuia.
wa kipekee.
Watu hawaonage, wanawaonaga kwenye faulu. Na midfield 6 hiyo ni michezo ya kawaida. Huwezi kumpata Busquets. Busquets anasaidiwa na mfumo wake wa ile timu ilivyokuwa.
Wewe timu okay.
Umeona? Basi ile Barcelona ilikuwa na kaba yote, na ndio maana Busquets muwezi kumkuta anaingia, anacheza rafu lakini kadi hawezi kupata kadi nyingi kwa sababu anakuwa na watu wako karibu karibu sana.
Kwenye matukio ya kucheza rafu.
Kwa hiyo timu ikipoteza mpira watu wanakuja kukaba. Lakini timu juzi uliona timu kama Stars uliona wakipoteza mpira watu wanakuwa mbali mbali. Hata goli tulilofunga unamwona mtu anatembea sehemu ya kwenda kukimbiza.
Ndio.
Kwa hiyo ni mapungufu ya mtu midfield ambaye mwenye uwezo wa kucheza. Kwa hiyo mimi naamini katika hawa midfield wetu watatu, Mtasingwa, Bajana, Kagoma, ni kizazi chetu kizuri ambacho wana uwezo mkubwa sana wakipewa nafasi na kusaidia timu kwenye kulinda.
Bajana Kagoma wa kusaidia timu ya taifa.
Ila usimfanishe Kagoma na Mtasingwa.
Kwa nini wasifanane?
Mtasingwa daraja yake kubwa sana kaka.
Wanazidiana nini Rashid?
Nini?
Mtasingwa na Kagoma.
Kagoma sio wote wanaweza kucheza holding midfielder.
Wote si holding midfielder.
Elewa. Kagoma sio mzuri kwenye kudribble.
Ya kusogea na mpira.
Sogea na boli. Kagoma sio mzuri kwenye kupiga pasi. Kagoma ana uwezo mkubwa wa kubato. Sawa?
Ndio midfield anavyotakiwa.
Ana uwezo mkubwa wa kubato.
Wa kufika.
So unaelewa bana? Na ndio maana Yusuf Kagoma ametupa kama surprise hivi kwenye hii CHAN. Yaani tumemuona Kagoma wa tofauti. Yaani kama game yake imeimprove sana. So unaelewa?
Ndio.
Inawezekana tunamuona ameimprove kutokana na pengine mwalimu ametaka abadilike. Lakini that time Mtasingwa
Lakini Rashidi, tuseme yani Kagoma kubadilika kwake sio zao la Taifa Stars. Tumsifie Fadlu kwenye uwanja wake wa mazoezi, kwa sababu Fadlu ndo anakaa naye kule kule, kaenda kucheza tu Stars kaenda.
Okay.
Kwa hiyo namsifia Fadlu
Kwa hiyo Fadlu Rahman Davids
sawa.
kamtengeneza kumfanya
Sasa
kwa staili ya
Kagoma awe bora.
Mtasingwa
kucheza ile.
Mtasingwa Moja kati ya kitu ambacho ni much better kwake ambacho Kagoma hana ni scanning.
Mtasingwa.
Scanning kwamba hii hatari, muda gani tu tufike eneo husika, muda gani tuende tukakite. Ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga long balls kwenye ubora wenye usahihi Mtasingwa, unaelewa?
Ndio.
Kagoma ana uwezo wa kuongezeka kwenye idadi ya watu pale mbele, lakini uwezo wake kudistribute akiwa kwenye lile eneo bado ni mdogo, anakuwa ni one man touch, unaelewa?
Hivi mimi swali langu hapo hapo.
Lakini Mtasingwa
Kuna maholding wanajikatia kipande chao kidogo cha kucheza. Alafu kuna wale holding lakini anakuwa na uwanda mpana wa kucheza.
Kuna holding midfielder, hawa ni holding midfielder.
Katika hao wawili Mtasingwa na Kagoma. Kwa sababu staili ya uchezaji wa Kagoma naona kama Jonas Mkude hivi.
Yes.
Kama Mkude.
Kuna holding midfielder, alafu kuna central midfielder.
Mtasingwa, hao tukizungumzia hao wawili ustaili yao ya uchezaji.
Holding midfielder, Holding midfielder. Unapozungumza holding midfielder unamzungumza Mtasingwa, unamzungumza Yusuf Kagoma, unamzungumza Abdalla Yasin Kulandana, unamzungumza Khalid Aucho,
Yes.
unamzungumza
Kanuti, Tadeo Lwanga Simba.
Tadeo Lwanga ambaye alikuwa anapita Simba.
Sasa hao si wamepita, tunazungumza ambao hata kama alikuwa msimu uliopita, umeona hao.
Sahihi Wa sasa. Sasa ni wachache kwa sababu tuna
Sasa majukumu yao ni nini? Majukumu yao hawa watu hawaondoki nje ya kile kiduara.
sawa. Rashid, mimi nimekuelewa, mimi nimekuelewa vizuri sana, umechanganua Mtasingwa pamoja na Kagoma, na Kingamkono naye ametoa sifa zake kwa Yusuf Kagoma, wachezaji wa kiungo wa chini.
Alafu central midfielder
Lakini mmezungumzia tunapata tabu anapokosekana Kagoma kwenye timu ya taifa. Kazungumzia hawa wawili kwa sababu hawako fiti, walikuwa hawako fiti kwa sababu ya
Hemedi Morocco katujaribu kumweka Abdalla nani?
Abdalla.
Akaanza kwa sababu alimpa kazi, walisemaga alikuwa anacheza, lakini sasa hivi umeona hata
Abdulrazak Hamza.
Naam.
Feitoto alivyokuja pale.
Ni kweli. Na nikwambie tu kikosi cha Yanga chenyewe kinaendelea na pre-season yake jijini Dar es Salaam katika dimba la KMC Complex, kikitarajia kuondoka nchini kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda, mechi ambayo itachezwa Agosti 15, siku ya Rayon Sports Day.
Alitutingisha pale.
Wananchi wakiwa wanajiandaa Kingamkono na mazoezi KMC.
Wananchi safari hii wanajiandaa kimya kimya. Unajua tushazoea Yanga wanakuwa na vurugu nyingi sana. Lakini safari hii naona kitengo chao cha habari kimekuwa kinaenda kimya kimya. Wanatoa taarifa lakini kwa uchache. Sio zile vurugu zao ambazo tumezoeaga. Nadhani wanampa nafasi kocha wao na vile vile wanataka kuwashangaza watu watapokuja. Wakati mwingine unajua ukitangaza sana unawafanya watu wanakuwa na matamanio makubwa kwako. Lakini ukienda kimya kimya wanaenda kimya kimya sana.
Safari kimya kimya mno.
Kwa hiyo nadhani mechi yao na Rayon Sports ni mechi kubwa. Na kule kutakuwa na mashindano kama timu 4 nadhani. Rayon kuna kama mechi kama 3-4, lakini Rayon wanapata nafasi ya kuijua Singida Black Stars kwa sababu wao watacheza na Singida Black Stars.
Okay.
Kwa hiyo na yenyewe nadhani hilo kwao itakuwa daraja zuri kuitumia Yanga kama sehemu ya kujifunza kuwakabili Singida.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga lengo kubwa ni kufika makundi, lengo la kwanza, na safari yake anaanzia Angola, na baadhi ya nyota wa Angola tumewaona kwenye chani wanatupia, wanakaba, wanafanya vizuri.
Okay. Kwenye chani.
Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa sio mechi nyepesi. Kwa hiyo kocha Roman anabidi afanye jambo kubwa. Kwa hiyo nadhani wana Yanga wategemee makubwa kutoka kwao.
Makubwa. Sawa. Na mfanya biashara mashuhuri nchini Tanzania na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club Azim Dewji amesema anaamini vilabu vya Tanzania vitafanya vizuri katika mashindano ya CAF. Azim Dewji alitanabaisha kwa kusema Simba na Yanga tayari wana uzoefu katika mashindano ya CAF, hivyo basi na wanashindani wao si wagumu sana kama watajiandaa vizuri katika msimu huu wa mashindano.
Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema kuweza kuzungumza mawili matatu kwa yale yaliyotokea juzi kwenye draw ya kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho. Namshukuru TFF kunipatia heshima kushuhudia hiyo draw. Ni heshima kubwa kwangu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba TFF vile vile wanathamini mchango wangu. Tumepangwa sisi na timu ya Botswana na wenzetu wamepangwa na timu ya Angola. Watu wanaweza kasema kwamba Simba labda wamepata unafuu kidogo kucheza na timu Ya Botswana, lakini hakuna timu ndogo, wote ni mabingwa wa nchi zao. Kwa hiyo Simba wasije kabweteka kwa kufikiria kwamba hawa ni wadogo, yatakuja kuwa yale yale mambo ya genuine kabla ya miaka 4 wakawadharau, hatukuingia hata kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo naomba washabiki waelewe hivyo kwamba kwenye mpira hakuna kumdharau mtu. Na Yanga nataka niwaambie kwamba Yanga kidogo nahisi wamepata changamoto kidogo kucheza na timu ya Angola. Mkikumbuka mwaka jana timu tatu za Angola zilifika kwenye makundi. Kwa hiyo naomba na Yanga vile vile wawe waangalie hilo. Naisemea Yanga kwa ajili wakati Simba na Yanga wanaposhiriki hayo mashindano basi inakuwa wanafukuzana, na kila siku mnapofukuzana basi mnakuwa waangalifu, hamtaki mchekwe na mwenzake. Watu wengine wanaweza kashangaa kwa kusema kwamba anazungumzia Yanga, lakini anazungumzia Yanga ili Simba vile vile wawe macho kwamba wanataka kufika mbali. Na unapokuwa peke yako hakuna mtu wa kukusukuma, kwa hiyo kasi yako inapungua kidogo. Kwa hiyo nataka washabiki waelewe kwamba tunachotafuta hapa ni timu ya kwanza kuweza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Kwa timu wanazoshiriki kombe la shirikisho, naomba na wao wawe wanafanya vizuri, isionekane kwamba timu za Tanzania ni mbili tu, Simba na Yanga. Tunataka tuwaoneshe kwamba ligi yetu ni kubwa, na njia pekee ya kuweza kuonesha ligi yetu ni nzuri ni kuweza na hizo timu zingine kufanya vizuri, ingalau waingie kwenye makundi ili tuweze kupeperusha bendera ya Tanzania.
Naam, akizungumza hivyo Azim Dewji kwamba Watanzania wawakilishi wao msimu huu, wapinzani wao sio wale wakitisha kama endapo watajiandaa vyema. Lakini mbali na hilo, Azim Dewji ameipongeza timu ya taifa ya Tanzania kwa kufanya vizuri katika mechi zake tatu za michuano ya CHAN kwa kupata ushindi. Aidha, ameomba mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi katika uwanja Benjamin Mkapa ili kuishangilia timu yao ya taifa.
Zungumzia timu ya taifa, namshukuru Mungu kwamba tumeweza tukafanya vizuri, na hii ni rekodi mpya imewekwa na Tanzania kwamba tumecheza mechi tatu na tumeshinda zote tatu. Kwa hiyo ni rekodi kwanza. Ya pili, tumevunja rekodi kwamba ni mara ya kwanza tumeweza kuingia kwenye mtoano, yaani tumeweza tukaingia kwenye robo. Haijawahi kutokea kwamba Tanzania imeshiriki kwenye robo finali. Naomba wachezaji wafanye jambo lao kuhakikisha kwamba robo finali, nahisi Mungu akijalia kwamba tutakuwa sisi ni wa kwanza kwenye kundi letu. Kwa hiyo tutacheza na mshindi wa pili kwenye kundi ambayo liko Kenya kule. Kwa hiyo hiyo haina maana kwamba ile kundi mshindi wa pili atakuwa dhaifu. Mpira haiendi hivyo. Kwa hiyo wachezaji wajue kwamba kama tunataka kuingia nusu finali lazima tucheze hiyo mechi kwa nguvu zao zote. Kitu cha pili ambayo nataka niwaombe, kwa kweli inanisikitisha sana. Kila siku na kafu wanajua kwamba Watanzania wanapenda mpira sana. Mashabiki wa Simba na Yanga wanakuja kuishangilia timu zao na huwa wanajaza uwanja. Lakini nimeona ni aibu kwamba juzi, sio hii ya kabla yake, maka juzi hakutangaza watu wangapi wameingia. Tulipokuwa nacheza na Mauritania walitangaza kwamba watu 14,000 waliingia uwanjani, lakini upande wa Kenya walisema watu 45,000 wameingia. Sasa Watanzania wenzangu, sisi ndio vinara kwenye Afrika Mashariki. Tunawaombeni mje msapoti timu ya taifa. Maana timu ya taifa ndio timu ya Yanga na Simba na timu vilabu nyingine. Kwa hiyo hata kama utakuja kumshangilia Mzize njoo, na mwingine atakuja kumshangilia Kapombe njoo. Fikirie kwamba hizo ni klabu zenu, lakini hizi zote ni hawa wote ni watoto wetu, na usipomsaidia kwa kumshangilia mtoto unamnyima nguvu.
Siku tunacheza robo fainali, basi tuwe tunaujaza uwanja, tiketi zote ziwe zimeisha. Maana tunawahitaji nyie wapenzi siku ya robo fainali, maana tumeshafuzu kuingia robo fainali.
Naam, ni Azim Dewji huyo akihamasisha mashabiki kufika kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa na kutoa support kwa timu ya taifa pindi inapocheza katika michezo yake ya CHAN. Mashabiki wamekuwa na uvivu uvivu kidogo kufika viwanjani, ni kujitokeza na hatimaye kwenda kuisupport timu ya taifa, kwani mpaka sasa michezo mitatu alama 9 si jambo dogo, wamepambana vya kutosha. Timu ya kituo cha The Giant Sports Academy ya mjini Dodoma ilishiriki tamasha maalum la vijana wenye umri wa miaka 16 lililoandaliwa na kituo cha kukuza vipaji vya michezo wa soka hapa nchini chini ya Mvula Sports Academy chenye maskani yake Pugu Kinyamwezi hapa Dar es Salaam. Tamasha hilo la aina yake lilifanyika katika viwanja vya Temeke Mwembe Yanga na lilionekana kufurahiwa na watoto mbalimbali. Hassan Mvula ametuandalia taarifa kamili.
Hapa ni katika viwanja vya Temeke Mwembe Yanga. Hii ni manispaa ya Temeke. Vijana wadogo wanaonyesha mwanzo mzuri wa safari yao ya maisha ya soka.
Mumsikilize kipa wenu anavyowachezesha, anaposema rudini tunarudi.
Tamasha hili maalum la vijana wenye umri kuanzia miaka 6 hadi 16 limeandaliwa na Mvula Sports Academy yenye maskani yake Pugu Kinyamwezi. Lilikutanisha timu za vijana mbalimbali ikiwemo The Giants Sports Academy ya mjini Dodoma. Makocha mahiri wa soka la vijana Abdul Ramadhani Mashine na Mwavanga Musa Kiwelo waliongoza vijana wenye umri chini ya miaka 13 wa Mvula Sports Academy ambao walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya wenzao wa Mwaisabula. Mgeni rasmi katika tamasha hili alikuwa Happiness Mgala, mratibu wa matamasha mbalimbali ya michezo hapa nchini. Katika mchezo wa vijana chini ya miaka 20 dhidi ya Giants Sports Academy kutoka Dodoma, ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya vijana wenzao wa Mwaisabula, lakini walipokutana na vijana wenzao wenye umri huo kutoka Mvula Sports Academy walikubali kipigo cha bao 1-0. Tamasha hili limeacha tabasamu na hamasa kwa watoto, wazazi na wadau wa michezo, likionekana kuwa daraja muhimu la kuibua na kukuza vipaji vya soka la vijana hapa nchini.
Naam, taarifa yake Hassan Ahmed Mvula katika tamasha hilo ambalo limefanyika Mwembe Yanga. Wamecheza vijana. Yaani unajua katika vumbi pale ndio vipaji vinapatikana Rashid. Usema picha ilikuwepo pale.
Ndo nature mpira wa Afrika.
Picha ilikuwepo pale.
Picha ilikuwa nzuri pale, ilitengenezwa vizuri kipindi cha Jokate alipokuwa mkuu wa wilaya nafikiri wa Temeke. Yes, Mwembe Yanga ilitengenezwa moja ya pichi ikawa pichi nzuri. Nafikiri baada ya kuondoka pale mambo yakaharibika tena, ikawa hamna tena shughuli, umeona vumbi imerudi kwenye uhalisia wake. Na by the way ni Mwembe Yanga ni eneo ambalo linatumika kwenye matamasha tofauti tofauti. So kuliweka kwenye ubora ule ambao tuliuona kipindi cha Mheshimiwa Jokate ilikuwa ni mtihani sana. Lakini fresh tumekubali Wakulungwa ndio eneo ambalo sisi wote watoto wa mtaani tunakuwa tunakutana pale tunafanya kina Ngoda, kina Abisai, umeona?
Kina Ngoda huko.
Angalia uwanja mzuri wameenda kuharibu haribu wale watoto. Sema tuendelee kuishi nao. Taratibu watafika, watafika, lakini
Watafika. Kingamkono, kabla ya taarifa ya Hassan Ahmed Mvula, tumemsikia aliyekuwa mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji, na mpaka sasa ni mwanachama wa Simba. Amezungumza vizuri sana, watu wasio na uvivu kwenda uwanjani.
Moja ya changamoto tuliokuwa nayo Watanzania kwa ujumla ni mapenzi yetu kwa timu yetu ya taifa. Yaani tangu Maximo alivyojaribu akajaribu akatupata. Baada hapo Maximo alivyoondoka na akaondoka na timu yake ya taifa.
Akaondoka na ule uzalendo wetu ambao ametujengea kwamba tuipende timu yetu ya taifa.
Uzalendo kwa.
Lakini wakati mwingine naweza kuelewa kwa nini inakuwa hivi, kwa sababu timu ya taifa ni mali ya Watanzania wote. Inapaswa inapotangazwa watu wapewe taarifa mapema, watu waone wakihamasishwa kuhusishwa na ile timu. Unajua wakati mwingine watu inabidi wape hiyo timu. Mataifa mengi timu wanapewa watu kwamba jamani, hii timu yenu, kwa kuwahamasisha kwamba kuambia jamani, wachezaji wenu ni hawa, njooni mwasapoti. Na hiyo haiwezi kuanza kwenye mashindano tu.
Ndio.
Ni msimu mzima na wakati wote wa mashindano lazima shirikisho licheze nafasi yake kuwathaminisha wachezaji wa Kitanzania kwa kuwatangaza kwenye mabango, kwa kuwatangaza kwenye vyombo vya habari, kwa kuifanya ile timu kila Mtanzania asione ile timu ya watu fulani.
Yeah.
Unajua kuna wakati timu watu wanaona kama timu ile ya kikundi fulani. Kwa sababu hata uchaguzi wa wachezaji ndio unaweza, kwa sababu uchaguzi wa wachezaji ni wa kocha. Lakini jinsi watu wanavyoona kama kuna siasa fulani ambayo inatumika kwenye kuchagua wachezaji na mapenzi yale kidogo yanakuwa yanapungua.
Okay.
Kwa hiyo nadhani tuna wajibu kama Watanzania kwanza kuhakikisha tunaendelea kujitokeza uwanjani kwenye mechi zilizobaki, na kama tunaingia robo finali basi mechi ya robo finali na mechi ya Jumamosi dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, watu waende uwanjani, kwa sababu hii itatuongezea nafasi yetu kwenye mashindano yajayo, kwa sababu kuna AFCON inakuja.
Ndio. Ya kukamilisha makundi.
Hii tulipewa tukiaminika tuna mashabiki wengi.
Ndio.
Kwa hivi tulichokifanya, inawezekana hata mechi ya ufunguzi tusipewe, wakapewa Waganda, wakapewa na Wakenya kwenye fainali.
Wanastahili au hawastahili?
Kwa hiyo wanashangilia vizuri. Kwa hiyo
Wewe unaonaje? Wanastahili au hawastahili?
wanastahili kwa nje ya uwanja, wanastahili. Kwa hiyo sisi tutajikuta tunapewa nafasi ya tatu. Kwa sababu gani?
Si tukose tu.
Watu kwa sababu watu tumeshindwa kutimiza wajibu wetu sisi mashabiki.
Si tukose tu. So Kinga Mkono anasema tu wahamasishe. Kuna Mtanzania alikuwa hajui kwamba kuna chani?
No.
Wanafahamu. Wanafahamu watu.
Haya, kamati imeundwa ya hamasa. Ulitaka wafanyaje? Waje nyumbani kwako kugongea?
Kwa ni uvivu tu wa Watanzania wenyewe.
Sio vivu, tumezoea vitu vya bure. Tumezoea vitu vya bure. Umeona? Haiwezekani. Yaani haiwezekani.
Na mbona kiingilio mbona kama bure 2000, mbona kiingilio chepesi?
Yaani haiwezekani. Haiwezekani kila siku.
Kiingilio ni
2000, 2000, 5000, 10,000 bado ni viingilio vidogo sana katika mechi zetu
Yaani wanakubali. Umeelewa?
rafiki sana.
za Simba na Yanga.
Ulamaa na Kinga Mkono.
Ni mechi
Tunakubali. Watu wote wanakubali. Mpira ni hela, mpira ni gharama.
Sawa Rashid.
Kwa nini upate vitu vya bure? Toa hela, enda uwanjani.
Sahihi.
Tunakaa tunasifia Uganda na Kenya wanaingia viwanjani, eti wewe unasema hatuna uzalendo. Unataka watu wafanyeje yani?
Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea kuwa nasi hapa viwanjani.
Timu yako ya taifa tukwambie wewe tukuletee nyumbani tiketi. Sio kweli.
Mimi ni Ulama Iksamu Rashid Hamis pamoja na Andrew Kingamkono.